Inspekta mkuu mpya wa polisi Bwana Hilary Nzioki Mutyambai amechukua rasmi hatamu za uongozi kutoka kwake Joseph Boinnet katika hafla ya kuapishwa kwake iliyoongozwa na Jaji Mkuu Bwana David Maraga. Akila kiapo cha uaminifu, Mutyambai ameahidi kuleta mageuzi katika idara ya polisi mbali na kushughulikia maslahi ya maafisa wa polisi.
Mutyambai, on your appointment to the office of Inspector General of Police. Only 2 weeks ago, on the 18th of March 2019, I presided over the swearing in of the members of the National Police Service Commission. Your appointment, and I believe the National Police Service is now in full gear and ready to carry on its mandate under the Constitution. Over the weekend, I read with interest an article in the Sunday Nation that was written by the outgoing Inspector General. In that article, Mr. Boinnet gave a very detailed account of what he has been able to achieve during the 4-year term that he was in the office. Just to mention a few, these include the building of more facilities, acquisition of modern equipment to assist with security operations, revision of police curriculum and special strategic training for senior officers, and review of terms and remuneration of members of the service, among other reforms.
I, Hilary Nzioki Mutyambai, having been appointed as Inspector General of the National Police Service under the National Police Service Act 2011, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the National Police Service, without fear or affection, malice or ill will, that I will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offenses against the peace, that while I shall continue to hold the said office to the best of my skill and knowledge, discharge all the duties thereof faithfully according to law, and will subject myself to the Constitution, all acts, orders, and regulation now or in future in service relating to my service in the National Police Service, and that I will discharge all my duties according to law without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
As a steadfast servant of the people. So I want to congratulate him for having been appointed by His Excellency the President as the third Inspector General of our Republic, and pray that Almighty God will grant him the health, the strength, and the wisdom to discharge the responsibilities of that office. Secondly, I want to thank all members of the National Police Service of all ranks, other members of other national security agencies, other government institutions, and above all, the Kenyan people for having stood with us in the National Police Service during my 4-year tenure. It has been a joy to serve, And I leave that office a very satisfied man that I did the best that I could. So welcome aboard, Mr. Mutyambai, to the family of the National Police Service as I exit. And I want to say again, it is my prayer that the Lord will give you the strength and the health and the wisdom to discharge the functions of your office.
I thank the Almighty God for the opportunity He has granted all of us today to witness the occasion of my swearing in as the third Inspector General of the National Police Service of Kenya. I want to thank His Excellency Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, for this appointment and the trust and honor he has bestowed on me to lead the National Police Service for the next 4 years as stipulated in the Constitution of Kenya. I also want to thank the Senate and the National Assembly for carrying out its constitutional mandate in vetting and subsequently approving my nomination. Equally, I want to thank Kenyans who have keenly followed the process for their words of encouragement, prayers, and message of goodwill. As I assume the office of the Inspector General, I am conversant with the security threats our country still faces, especially the threat of terrorism, organized crime, corruption, cattle rustling, among others.
Kwingineko, kamati ya bunge kuhusu haki, masuala ya kisheria na haki za kibinadamu inazuru kaunti ya Mombasa kupokea maoni ya wananchi kuhusu madai ya mauaji ya kiholela pamoja na visa vya watu kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kikao hicho tayari kimeanza na tunaelekea huko moja kwa moja, mtazamaji, tuweze kupata tu baadhi ya sauti za wale wahusika ambao wamekuwa waathiriwa wa matatizo haya.
Jina naitwa Mejumaa Nchinyavu Ngao. Mimi ni mamake Bilali, ni mmoja wa wale walioathirika watoto wao. Mtoto wangu alikuwa yuenda kwa M-Pesa kurenew line yake. Alipofika karibu na M-Pesa kukatokezea jamaa wawili wakasema wasipite, akarudishwa nyuma. Ile njia ni kama ambayo walikuwa wamefunga
Naam, kidogo tuongeza sauti.
ile njia ni kama ambayo walikuwa wamefunga, maana kulikuwa kuna wawili tayari wamewashika, mapolisi wawili wameshika watoto wawili wauzaji wa nguo, wamewalaza chini. Sasa yeye akaregeshwa, akaambiwa arudi chini. Alirudi tu kiasi cha muda, alafu akapata bodaboda mwenzake akambeba, akamwambia lakini kule kuna watu wanasema watu wasipite na hii njia, tubadilishe njia nyingine. Yule mwingine dereva akamwambia hakuna shida, mimi sina shida na wao, kwa hivyo wewe tuende. Wakapita.
Naam, kwa kifupi tu.
Wakapita. Walipopita polisi waliwafata na nyuma, walipakiana polisi wawili wakamfata barabarani. Alipofika barabarani wakashuka, aliposhuka wakamwambia tumefata wewe, wakamtia pingu na kuanza kumpiga. Wakarudi naye paka pale karibu na wenzake, akamwambia, akaambiwa alale. Alipoambiwa alale akakataa, akapigwa teke la kifua, akaanguka chini. Alipoanguka akasepetuka, akaomba msamaha, nisameheni basi kama nimewakosea. Akapigwa tena teke la kifua, akaanguka chini tena, wakamkanyaga bega. Walipomkanyaga bega, polisi mmoja akaanza kuwakanyaga kanyaga mara tatu, alafu mwingine akaanza kuwaua. Alianza na huyo huyo wangu. Lakini sasa alipowaua wale wawili wakakubali tayari. Ikawa bado huyu wangu kila akiachiliwa risasi yuanguruma mpaka mara tatu. Hii ya nne ikampata ya begani, lakini ikapita.
Naam, hivyo alifariki.
Alikufa baadaye lakini.
Labda ni habari ambayo unangojea kuwasilisha katika kamati hii ya Seneti.
Sasa nilikuwa naomba serikali Mombasa County, kama mwafanya jambo kama hilo, afadhali muanze kufuatilizia, manake kuua mtu bila mtu mmemshika, mmemtia pingu,
Sawa mama. Naam, natumai kamati pia itashughulikia iwezekanavyo. Kidogo tu niruhusu niongee na mama wa pili, labda tu karibu bibi, tupatie majina yako na tuelezee tangu labda mwanao pia auliwe pamoja na yule jogea karibu. Tueleze labda haki yote umeipata. Tuanze na majina yako.
Jina langu naitwa Sadaka Kitsao, kwa jina la mtoto aitwa Jumaa Kitsao. Hivyo
Tangu auawe kufikia sasa ni mwaka gani na alikuwa mwezi gani? Kufikia sasa haki yote imepatikana?
bado kuna haki yoyote ambayo ilipatikana, bado tunaendelea hivyo hivyo kusikiza.
Aliuawa mwaka gani?
Aliuliwa mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 7.
So ni habari ambayo pia mnataka kuwasilisha leo hii asubuhi katika kamati hii.
Kwa hivyo sijui kama hawa wasaidizi watasaidia kivipi mpaka kufikiana hapo, tujue hii mambo inaenda vipi, tuelewe. Hatujaelewa sasa.
Shukrani.
Na katika taarifa kuhusu kifo chake Evelyne Namukhula, mwanamke mtazamaji mwenye umri wa miaka 28 aliyewazaa watoto watano kwa mpigo katika kaunti ya Kakamega, ni kwamba hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret bado haijatoa taarifa kuhusiana na kifo hicho. Hapo jana madaktari walisema kuwa alikufa ghafla kutokana na tatizo la damu kuganda kwenye mishipa inayoelekea katika mapafu. Leo asubuhi wazazi wake wamejitokeza katika chumba cha kuhifadhi maiti wakiomba msaada kwa wahisani ili waweze kugharamia mazishi. Walizungumza na mwandishi wetu Elvis Kosgei.
Evelyn nilikuwa naye Jumamosi mchana yote ni mzima, tutakula naye saba. Anakamua matiti napelekea watoto saa 3 usiku, anakamua saa 6 nipelekea watoto. Kama saa 6 tunaenda, anasema mama, kifua inaniuma kabisa, hawezi kutembea. Tunajaribu, nafika na watoto na lisha watoto, tunarudi. Kama tunarudi na anakaa, anasema mama, kifua nauma, kuitie daktari. Ati hapana, ni mimi naenda kuchukua daktari. Anakuja anampima, pressure iko juu, inapanda kabisa, nampeleka kwa matibabu kwa wote. Saa 12 naenda kwa mtoto wangu. Sasa nasikiaje? Aje mama napoa. Sasa naona kama anakaa. Napoa mzuri. Anakamua maziwa napelekea watoto wake. Saa 12. Aya, saa 2 nampelekea chai mwenyewe. Anakunywa tu chai vikombe viwili na mikate tosi 4. Anasema mama iko poa. Sasa daktari anataka kupeleka kwa x-ray, kwa picha ya kifua. Mbonja haya basi saa 5 unu anaenda na daktari. Saa kidogo karibu saa 6 na dakika karibu 15 mtoto wangu anatapika na anakufa makono ya daktari. Hiyo tu kifua, analia mwili yote. Mwili alikuwa tu mzima, lakini kifua na masaa. Mnasikia? Lakini naomba Mungu ndiye anipea huyo mtoto na Mungu ndiye anachukua. Daktari wananisaidia kuenda kusike mwili, sina neno. Na watoto anipea watoto wangu niende nao. Anakuja usiku kama nalala, anaambia mate, oja wacha hapa mtoto wangu hata mmoja, mjukuu watoto uende nao. Mate usiwache hapa mtoto, uende na watoto. Hiyo tu serikali. Mnasikia mzuri? Asanteni. Sina.
Nimepata mshtuko, mshangao sana. Nilikuwa na raha venye nilisikia Evelyne alijifungua watoto watano kwa njia ya usalama, na jana kitu saa 6 mchana nilihuzunika sana wakati nilipata simu kuambiwa ya kwamba Evelyne ameaga, na nilikuwa na mshtuko, bado niko na mshangao kwa ajili sielewi hata nyuma wala mbele venye familia ya Evelyne itakuwa.
Na tumefika hapa referral mapema sana, kitu saa 2 asubuhi. Tumempata, tumeenda, tumeona mwili wa Evelyne umelazwa. Kuuliza mama mwenye alikuwa amemngoja, akatuambia venye Evelyne aliteseka. Kweli aliambiwa ya kwamba kifua ndio ilikuwa na shida. Sasa hatuna buti na tunaomba tu serikali usaidie mwili wa Evelyne kurudi nyumbani pamoja na watoto wake, mwasaidie mlinde hilo boma kulingana na venye mliarifiwa ya kwamba huko nyumbani kwao kweli hawana nyuma wala mbele. Na naomba wale watoto wenye wamewachwa, serikali tafadhali mutie bidii kwa watoto, at least pia hao wakuwe wananchi wa kesho. Tusiwache nyuma, tunajua Mungu ndiye alitubea Evelyne na tumefurahi mbele ya Mungu ya kwamba alikuwa wake na amefuna chake chenye ilikuwa kishaiva. Ni hayo tu na mtusaidie.
Akushikia.
Kwa majina naitwa Judith Sindumuli kutoka Isongo. Huyo mwenye ameweka ni sister yangu mwenye ananifuata. Nimekuwa na huzuni sana, nimekata mengi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini yote tumewachia Mungu. Tulikuwa tunapenda msichana wetu, lakini Mungu anampenda kushinda. Na ninaomba serikali watusaidie mtoto wetu tupeleke nyumbani tusike. Watoto wake wenye wamebaki watatu, serikali tupatie watoto hao niende nilee. Mtoto wetu vile kabla wake aliniambia mtoto wake uende nyumbani uchukue watoto wangu mapacha wawili na hao wenye wako hospitali uchukue unilelee. Tafadhali serikali, hawa watoto wote ni wangu. Msichana wangu ameniambia hawa watoto ni wako kwa mikono yako, uwapeleke kwa shule wasome. Sasa naomba serikali, tukibeba mtoto wako tukipeleka nyumbani, mtupatie watoto wetu tuende nao tule.
Naam, bila shaka majonzi kwa familia, nasi hapa tunasema kwamba Mola na amlaze palipo na wema. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Kakamega, mtazamaji, imeweza kutoa ama ilichukua jukumu la kumhamisha Namukhula hadi katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Imeelezea masikitiko yake kuhusu kifo chake. Gavana wa kaunti hiyo Bwana Wycliffe Oparanya ameelezea hisia zake.
Particular children were to enjoy 1.5 years milk supply from Nestle, and the county government was going to meet that particular cost for 1.5 years. And also we had agreed that we would put the mother to a stipend of 5,000 shillings per month in addition to the milk for 1.5 years, also for 18 months under the Oparanya Care Program. And we have also agreed that the husband, who is deaf and dumb, be absorbed into the Kazi Mashinani Youth Program and be paid 8,000 per month to be able to sustain that particular family. We are also going to initiate the opening of a bank account so that well-wishers can also be able to channel their funds to that particular account. Already 43,000 shillings, which was given by the Building Bridges Initiative when they were here through Senator Haji. They had wanted to see the lady and the babies, but unfortunately they had already been transferred to Eldoret, so they left with me 43,000, which I think we can use as the initial money to open that particular account. We will also, through our community administrators or through administration, monitor to ensure that the 4 children that are already school-going age are able to attend school. Because I'm told the first child is in standard 4, but the other 3, they don't seem to be going to school. And they are supposed to be going to school.
Or the ECD centers around that particular place. So we'll have special attention so that these particular kids are able to go.
Excellency, maybe in addition, we were, through our consultants, the consultants in pediatrics, we were thinking that the three children who are still surviving, since they may have passed the delicate age, we may need to bring them back to our facility here for care so that the family can easily be able to visit them as other arrangements are being made. I think if we did that, we would be able now to see they are able to grow to at least a position where the grandmother or the others can be able to take care of them. As a ministry, that is what we have planned to do.
But I'm told that grandmothers are very old and they are not ready to take care. They are very weak. We might have to think otherwise. Otherwise, the grandmothers will not be.
The birth of these five children to Evelyne Namukhula actually brought a great joy to our county, Kakamega. And this was particularly a time when Kenya was, the whole country was facing issues. We had issues of the cyclone in Mozambique. We had issues of the bomb in New Zealand. So this was a great joy to the Kenyan people. So unfortunately, as Kakamega people, we are so devastated because we were very happy that now we had these children. Your Excellency, the governor, actually sent me with a team to go to the hospital. We went and visited the mother. She was in good health. We have been following up. So yesterday, when we learned of this, I consulted His Excellency the Governor, and I went to the hospital with another team to visit, and we found the two mothers who have been there with Evelyne. This is a pathetic case, but I want to thank the county government because when these children were born in the hospital, quickly they took them to the referral for more treatment. And we want to thank them for what they are doing for the family, but we want to say that the needs of this family are high. There are more needs than this. That is why we have opened a pay bill number to help this family.